Cha kwanza nataka kujikita kwenye jimbo langu na hasa kwenye kituo cha afya cha Gairo, kwa sababu Gairo ni wilaya lakini bado haina hospitali ya wilaya. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri baada ya kufika pale Gairo na kuona kwamba kile kituo cha afya kina muhimu sana na kiko katikati ya barabara ya Morogoro Dodoma na kinapokea majeruhi wengi sana na kinapokea wagonjwa wengi kutoka wilaya ya Kongwa ambayo imepakana nayo, wilaya ya Kilindi pamoja na wilaya ya Kiteto. Kwa hiyo wamekuwa pale ndio sehemu yao ya hospitali yao ya rufaa pamoja na kuwa ni kituo cha afya. Na nimshukuru kwa kutupa pesa milioni 400 kwa ajili ya kujenga majengo ya operation na mambo mengine. Lakini kuna tatizo moja cha ajabu, sijui huku TAMISEMI kwa hawa wakurugenzi wa hizi idara nini wanafikiria, nini wanafanya na wanaangalia kwa vigezo gani kugawa watumishi kwenye wilaya. Mimi bado sipati jibu, na leo nimeheshimu tu, lakini siku nyingine kwa kweli hatutoelewana hapa. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri unajitahidi, lakini wilaya ile ya Gairo kituo hicho cha afya na wilaya nzima mnatuletea wauguzi mwezi wa 11 mwaka jana mnatuletea wauguzi wasaidizi watatu, wakati upungufu ni zaidi ya 70. Mnatuletea matabibu, mmetuambia matabibu, baada ya kuwachunguza kumbe ni matabibu wasaidizi. Tumerudisha huku, mtubadilishie. Mpaka leo hakuna kibali cha kubadilisha ili waajiriwe. Kwa hiyo ina maana hatukupata mtumishi yote kwenye kituo cha afya cha Gairo na wilaya nzima ya Gairo. Tuna mpango wa kufungua vituo vya afya vitano, lakini hatuna matabibu wala hatuna wauguzi. Ukija kwa wale madaktari pale ni sehemu ya barabara, nimesema ile ndo tumbi ya Dodoma Morogoro, kwa sababu mtu yote akipata matatizo, na ukiangalia hata idadi ukisoma ya ma accident mengi yanatokea katika maeneo yale, madaktari wenyewe operation na madaktari wengine tunahitaji zaidi ya wanne watatu, lakini hatujapata hata mmoja. Sasa sielewi nini kinachofanyika hapa kwenye hizi idara zenu za TAMISEMI. Ukija hata watumishi katika halmashauri ya Gairo, watumishi ukienda uhasibu, watumishi hakuna, wa daraja la pili hawapo. Halafu leo tukipata hati chafu mtatuambia mnafunga, mtatufungia hilo halmashauri kama alivyozungumza waziri mkuu. Haiwezekani, kwa sababu watumishi wa hasibu hawapo, utumishi kwenye hamna kitu. Nimshukuru dada yangu hapa Ube Mwalimu ametupatia gari la wagonjwa. Wilaya ile haina kabisa magari ya wagonjwa, na bahati mbaya ina tarafa nyingine kutoka Gairo ni kilomita 100, inaitwa tarafa ya Nongwe. Tarafa ya Nongwe milima yake ni kuliko milima ya Lushoto. Kwa hiyo nako wanahitaji gari, lakini hilo gari lililoletwa na Wizara ya Afya na madereva nalo halina. Halmashauri imeomba madereva kuajiri madereva watano, lakini kutoka utumishi hakuna kibali mpaka leo. Kwa hiyo sasa mnataka endeshe mbunge hilo gari? Yaani ni matatizo tupu. Kwa hiyo naombeni sana walimu shule za msingi, wale wengine wasiokuwa na wenye vyeti feki wameondoka wengi, wanastaafu mwaka huu wanastaafu walimu 50, na sasa hivi pana upungufu wa walimu zaidi ya 100 na 270. Kwa hiyo shule za msingi utakuta kuna shule sasa hivi na walimu wawili na mwalimu mmoja. Sasa ndugu zangu wa TAMISEMI, mimi sielewi ni vigezo gani mnavyotumia kutafuta hawa watumishi. Kuna swala lingine, wakati tunatoka wilaya ya Kilosa kugawanya kuwa wilaya mbili, tuliangalia ukubwa wa eneo. Wilaya ya Kilosa ilikuwa na tarafa 7. Kwa hiyo tukakubaliana kwenye halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwamba wilaya ianzishwe wilaya ya Gairo kuwa na tarafa tatu, tarafa ya Nongwe, tarafa ya Gairo na tarafa ya Magore. Lakini ikatokea kwamba baada ya ile wilaya kuanzishwa Uchaguzi wa 2010 ulishafanyika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliyopita akasema sasa itabidi, kwa sababu huku wameshachagua mbunge na huku nako wameshachagua mbunge, kwa hiyo NEC wametuambia baada ya zoezi hili likishapita tu, baada ya wakati wa uchaguzi wa 2015 sasa ile tarafa ya Magore irudi kuwa tarafa, kurudi wilaya ya Gairo kama ilivyoamuliwa hapo mwanzo. 2015 ile tarafa haijarudishwa. Kwa hiyo utashangaa pale Gairo ukitoka kilomita 4, kilomita 6 unakuta tena kijiji kiko wilaya ya Kilosa. Kilomita 6 ile Berega yote, Kiegea yote, hata pale nakouza viazi kwa mbele pako wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo mnawatesa wananchi bila sababu. Na sasa hivi wale wapinzani wameingia na majungu sasa. Wanasema kwamba mbunge wa Gairo hawapendi. Kuna lingine liko kwenye utumishi. Hii lazima tulizungumze wazi. Mimi ni mbunge wa CCM na nimepitia kwenye ngazi nyingi, nimekuwa kamanda, nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nimekuwa mbunge miaka mingi sana kwenye kichama. Lakini sasa hivi kuna watu kwenye ofisi za serikali huku kwenye utumishi wanatafuta mbinu ya kujifanya watu wanafanya kazi zao, lakini kuichafua Chama cha Mapinduzi na kuchafua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano, huyu kijana yule ana umaarufu gani Abdul Nondo mpaka mumuite kwa kutumia vyombo vya habari? Hamwezi kufanya investigation. Fanyeni investigation, mwandikieni barua bana unaitwa. Lakini hapa ni kutaka kuchafua tu, wanataka kuichafua serikali ya CCM kwamba ambiwe yule kuna mbinu ya aina yote anatafutiwa. Ana umaarufu gani mpaka yule mtu wa migration aende akakae, anaanza anataka cheti cha bibi, cheti cha mjomba, cheti cha babu, mpaka aandike kwenye nani? Mpaka afanye kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tunawapa watu maarufu wakati kesi iko polisi, iko mahakamani, mtu anapatikana. Kuna watu wengine watatumia ile kusema umeona sasa serikali ya CCM ikimtaka mtu inaanza kumwambia sio raia, wakati si kweli. Kwa hiyo naomba kwenye utumishi waambieni watu wenu, TV kila mtu anaipenda, lakini ugue na mambo ya maana ndio ndio kajiangalia angalie kwenye TV mle. Sasa itakuwa basi kila mtu akitaka kitu anatoa taarifa kwenye TV au kwenye mitandao. Si sawa. Wanachafua serikali yetu wakati hakuna mtu mwenye habari na mtu mdogo kama yule. Naomba sana kwenye utumishi tuangalie haya masuala. Mnayaona ya kawaida, mnayaona ni masuala ya kawaida, lakini kuwapa watu maneno na mambo mengine ya kuongea au watu kufikiria au kuwasababisha watu wajue kwamba serikali inamtafuta yule kijana, wakati serikali mimi na uhakika kabisa haina mpango na mtu mdogo kama yule, kwa sababu hana madhara yote. Hayo ndo yangu, asanteni sana.